Moto mkali umeshuhudiwa asubuhi ya leo majira ya saa 4 katika nyumba moja eneo la mji wa kale Bondeni jijini Mombasa. Moto huo umeteketeza kila kitu kilichokuwepo ndani ya nyumba hiyo na familia inayokaa humo inakadiria hasara kubwa sana.
Hasara zimepata vingi sana. Hata tunaona niko hapa na wauliza kama kuna vitu vyetu, kuna documents zangu kwanza nyingi za university zimeharibika, kuna dhahabu za ndugu zangu, kuna documents za watoto, vitanda vote, vitu vimeteketea juu. Yaani hakuna kitu kimebaki, nguo zote zimeenda.
Kila kitu kimechomeka mule ndani, kwa sababu hii ni nyumba ambayo ni nyumba ya flati moja. Sasa vitu vyote vilioko juu vimechomeka, takriban kila kitu kimechomeka.
Chanzo cha moto bado hakijulikani na hakuna mtu aliyepoteza maisha.
Kulikuwa watoto wako juu wanacheza, wamebakishwa na mfanyikazi. Mfanyikazi ndio alikuwa huko chini hapa mlangoni amekaa. Sasa wazazi wote wametoka, ndo watoto wakashuhudia huo moto kwa chumba fulani yatoka huko juu, ndo wakashuka chini wakamwambia mfanyikazi, wakaenda kwa jirani. Jirani ndo akaenda akatoa watoto wote, wakapigania kutoa zile magas isije moto kawa mkubwa, wakapigania. Ndio kitambo akitoa zile gas moto kawa juu wazidi. Apart from gas, na thamani ya gas na thamani ya watoto, hakuna kitu kimbaki, kila kitu kimechomeka.
Tukio hili limeanza ghafla baada ya mtoto kusema ameona moto, mtoto wa miaka 4. Tukija kama moto umeshakuwa na nguvu, hatukuweza kudhibiti pale pale, ndo tukapigia fire kidogo, walichelewa kidogo, lakini walipofika wakajaribu uwezo wao, na ule uwezo wetu tuliojaribu tumeokoa watu, hakuna mtu ameumia isipokuwa vitu vingi vimeungua.
Maafisa wa zimamoto wa kaunti ya Mombasa walifika haraka, lakini licha ya juhudi zao nyumba yote imeteketea na sasa ipo katika hatari ya kuanguka.
Walikuja watu wa fire, alhamdulillah response yao imekuja nzuri, wamedelay kidogo but alhamdulillah wamekamilika kama umeona wamekamilika. Moto ulikuwa mkubwa sana. Umemkuwa mkubwa sana, kwa umesambaa. Sasa uzuri wamewahi na wakamaliza kila kitu. Chanzo mpaka sasa hatujajua ni nini. Hatujajua kwa sababu kila nilipompigia ndugu yangu kupigiwa simu, akaniambia mimi nimetoka, kila kitu kiko sawa. Juu hakuna gesi, hakuna lolote. Sasa hatujajua chanzo.
Familia sasa inaiomba serikali ya kaunti kuingilia kati ili kusaidia kufanya marekebisho au misaada. Nyumba hii iliamka ikiwa nyumba ya kawaida, lakini yalipofika masaa ya mchana sasa nyumba imesambaratika, hakuna kilichosalia ndani ya nyumba hii. Sasa wakazi wa familia hii wamebaki wakikadiria hasara kubwa ya mamilioni. Wanasema kilichobaki hai ni gesi, watoto na kitabu hiki cha Kurani, manake Kurani imechomeka, lakini cha maajabu maandishi bado yapo. Kutoka hapa eneo la mji wa kale Bondeni, kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.